Bana, tukiwa tunaelekea kumaliza ligi kuu ya Tanzania bara NBC, ikiwa imesalia mechi moja pekee ya dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunacho kikosi bora cha msimu 2024-2025 kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Amri Ramadhani Kiemba, nyota wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, nyota ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa. Anatupitisha yeye kwa mtazamo wake toka ligi imeanza mpaka sasa ilipofikia, ikiwa imesalia mechi moja tu kumaliza ubingwa, na siku hiyo bingwa rasmi wa msimu wa 2024 atajulikana baada ya dakika 90 za jasho na damu pale Benjamin William Mkapa Lupaso. Hiki ndio kikosi cha Amri Kiemba. Goalkeeper amemchukua Yona Amos akimtupa nje Musa Pinpin Camara wa Simba Sports Club ambaye ndiye top clean sheet akiwa na clean sheet 19 kwa msimu huu. Lakini pia amemtupa nje Djigui Diarra goalkeeper wa Young Africans ambaye tunafahamu ubora wake katika misimu mitatu mfululizo iliyopita akiwa na Young Africans. Beki wa pembeni fullback right amemweka Shomari Kapombe kutoka Simba Sports Club kutokana na ubora ambao Shomari Kapombe amekuwa akionyesha in and out, yani kila msimu amekuwa akija na vitu tofauti tofauti na vile ambavyo watu wengi wakiwa wakimfikiria kwamba umri umekwenda, lakini yeye amechagua kwenda na Shomari Kapombe na kuwatupa mafurubeki wengine wote katika engo hiyo. Na upande wa kushoto Amri Kiemba ameondoka na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa nini Kiemba anaondoka na Mohamed Hussein Zimbwe Junior? Ni kwa sababu ni miongoni mwa fullback ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa na kuipeleka Simba Sports Club hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii huenda ikawa ni sababu kubwa ya kumfanya Amri Kiemba kumchukua Mohamed Hussein kucheza fullback left kwenye kikosi chake bora cha msimu. Na mabeki wa katikati ameamua kuondoka na captain msaidizi wa Young Africans Dickson Job, huku akipati au akicheza pacha na Abdulrazak Mohamed Hamza Spear. Huyu ni beki wa kati wa Simba Sports Club, nyota ambaye amekipiga kwenye kikosi cha Namungo na timu mbalimbali za ligi kuu ya Tanzania bara kabla ya kutimkia pale Afrika Kusini na baadaye akarejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu anachukua nafasi ya Ibrahim Abdullah Bacca kwenye kikosi cha Amri Kiemba. Amemtupa Baka nje na mabeki wengine na kutembea na Dickson Job, na tunafahamu huwezi ukachukua kila mchezaji. Tuachane na Sentaf. Kiungo namba 6 ameamua kumchagua Yusuf Ali Kagoma, nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa na roho ngumu kweli kweli, miongoni mwa viungo ambao msimu huu wana performance bora zaidi. Yusuf Ali Kagoma. Na Pacome Zouzoua anacheza kama namba 7 kwenye kikosi cha Amri Kiemba. Huyu ndio nyota ambaye anatajwa kuwa MVP, kuwania tuzo MVP pamoja na Jean Charles Ahoua kama ambavyo ametanabaisha Amri Kiemba. Lakini namba 9 wake na namba 10 ameondoka na Clement Mzize. Clement Mzize miongoni mwa kinda ama mchezaji chipukizi kijana ambaye ameonyesha performance bora sana msimu huu akiwa amefunga magoli 13 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na huenda hakuna kinda ambaye amewahi kufanya hivyo kwenye ligi kuu ya NBC akawa ni Clement Mzize. Ndio maana ameingia kwenye kikosi bora cha Amri Ramadhan Kiemba pamoja na Jonathan Sowah, nyota ambaye amesajiliwa na Singida Black Stars wakati wa dirisha dogo. Amecheza mechi 12, amefunga goli 12 plus. Ni wastani wa kila mechi moja Jonathan Sowah alikuwa anafunga bao moja. Hii ni performance bora sana sana, na huyu nyota anatajwa kuelekea Jangwani kuungana na wanajangwani wenzake, kwa maana huenda Singida Black Stars yupo kwa maslahi zaidi. Na namba 10 wake wa mwisho ni Faisal Salum Abdalla, winga moja anakula Elie Mpanzu. Hiyo ni orodha 11 wachezaji wa Amri Kiemba, akiondoka na Faisal Salum kama namba 10, namba 11 akimchukua Elie Mpanzu, nyota ambaye pia naye amesajiliwa na Simba kwenye kipindi cha dirisha dogo, lakini pia ameonyesha ubora mkubwa kweli kweli wakati ameitumikia Simba katika mechi fupi. Performance yake imedhihirisha hiki ambacho anakizungumza Amri Ramadhani Kiemba. Hiki sio kikosi bora cha msimu kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, bali ni kikosi bora cha msimu kwa mujibu wa mchambuzi wa soka Tanzania Amri Ramadhani Kiemba. Maoni ya mchambuzi na maoni ya kila mtu yanaheshimiwa, na mimi sina cha ziada zaidi ya kuheshimu hiki ambacho amekizungumza mchambuzi wa soka Tanzania Amri Ramadhani Kiemba. Tuambie wewe kwenye comment section, basi ungetamani kikosi chako bora kwa msimu huu kiweze kuwa na mchezaji gani na nani, kama ambavyo yeye ameamua kuanza na Yona Amos instead of Djigui Diarra na Musa Pinpin Camara ambao ndo tunaamini ni magolikipa bora kwa sababu wanacheza timu kubwa na wanazo clean sheet nyingi zaidi ya hawa wachezaji, na tunafahamu kigezo cha kumpa golikipa bora kwenye ligi kuu Tanzania bara ni clean sheet basi.